Yanga kama tajiri anayeonewa wivu na maskini.
Yanga
ni kama tajiri ambaye anaonewa wivu na maskini. Ataitwa Freemason, mchawi, jambazi, mdhulumaji na vitu kama hivyo, lakini haimuondolei furaha wakati mwingine, na wala lawama pia hazipuuzi kila siku. Tukiangalia kwa nini mazungumzo ama lawama zimekuwa nyingi, mpira wetu umejaa hisia sana, na tumezitengeneza kwa mashabiki. Hisia zinatengenezwa na viongozi wa mpira, zinatengenezwa na wachambuzi, zinatengenezwa na mashabiki, zinatengenezwa na Watanzania wenyewe. Watanzania ndio watu ambao wamejawa hisia sana kuliko uhalisia, na kwa sababu tunaamua kuzungumza hisia kwenye mambo yote, uhalisia unakuwa mgumu. Ni rahisi anayezungumza hisia sasa, ukimkalisha sehemu naye akurudisha kwenye uhalisia, unagundua naye mbabaishaji. Sasa hiki ndio kinacholeta madhara. Kwa mfano hii dhana ambayo ipo, wala tusemi kama ipo, japo uthibitisho wake ni mgumu. Ukiichambua kila upande unagundua watu wana changamoto kubwa, kwa sababu dhana ya kupanga matokeo ni nini na ubora wa hizi timu zetu kubwa ni nini? Na ukitaka kuleta mifano kwa nini timu zetu kubwa ziko hivyo, tunapata mfano gani? Jibu unapata jambo rahisi, ni kwamba ligi yetu, ubora wa hizi timu zetu kubwa na hizi timu za tabaka la chini ni vitu viwili tofauti, kuanzia management zao, fan base zao, ubora wa hizi timu na hata aina ya wachezaji ambao wamejaa kwenye timu kubwa. Lakini uwezo wa hizi timu hata kwa jedwali la msimu huu, Mbeya City nani asijua walipokuwepo, na Mungu nani asipojua walipokuwepo. Tumeona mechi nyingi kwenye ligi yetu. Kwanza inaonekana jambo la ajabu, Simba ama Yanga afungwe na timu ya chini nchini, inaonekana jambo la ajabu. Mbona huu sio mjadala? Haujawahi kuwa mjadala kwamba mbona tuoje, yani sisi Yanga au Simba iki sare tu au kufungwa na timu ya tabaka la chini ni mjadala mgumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mstari mwembamba sana wa ushindani wa hizi timu za chini na Yanga Africans na Simba, tena bora wakati mwingine Azam. Kwa nini? Kwa sababu ndio tulivyoiunda ligi yetu, mwili wa bouncer, wakubwa huku juu wamejaa, chini huku kwembamba. Sasa ikitokea huku kwembamba kumejaa, watu wanashangaa. Sasa ikitokea mtu anahoji ama anatia tahadhari kuhusu matokeo, tukianza kukaa hapa kutathmini matokeo, rekodi ni ipi kwa hizi timu ndogo kuwa ubabe mbele ya timu kubwa? Kwa mfano Mbeya City wana rekodi tu ya sare, rekodi tu ya sare wakiwa Sokoine Mbeya, sio Dar es Salaam hapa. Ni ngumu. Hata hizi timu zingine ambazo tunasema anaweza katoa sare na Simba. Kwa mfano mimi nikiwatazama hawa Singida Black Stars, tangu wamekuwa EF wamefunga Simba mechi moja tu, ni ile ya Federation msimu uliopita. Sasa nini ambacho nataka kusema? Tumeamua kubagaza mpira wetu, sasa hivi tutaanza kubagazana. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kuusaidia mpira na mapungufu yake. Tunataka kuleta siasa kwenye mchezo wa mpira. Kwa mfano hizi timu zingine hauwekezaji mdogo. Sasa kulazimisha mtu asiyekuwa na nguvu kwa kumdhoofisha mpinzani wake na maneno haijawahi kuwa kitu sawa sawa. Kwa mfano sasa hivi ushindani uliopo kati ya Simba na Yanga kuelekea ubingwa wa ligi, kwa uwezo wa Yanga na Simba, Simba ana kazi ngumu kuliko mwaka jana. Mwaka jana wanakutana mechi ya dabi, tofauti alama hiyo. Alama hiyo. Mwaka huu wanakutana mechi ya dabi, tofauti alama 5. Fanya kapoteza alama 3, tofauti alama ngapi? 2. Kashinda michezo yake yote imepita, bingwa hajulikani. Tumeweka dhana, sio? Lakini tuulizane sasa. Tushike peni na karatasi. Kwa sababu sisi mpira wetu makosa makubwa ni ya waamuzi. Hii dhana ya match fixing ni nadharia. Ushahidi sasa ndio uwekwe mezani tu usaidie mpira. Sasa anaweka nani ushahidi? Anayelalamika au anayeleta ushahidi mezani? Na bahati mbaya, waandishi wa habari Tanzania hatujui haki na maslahi yetu kisheria. Waandishi wa habari Tanzania hatujui haki na maslahi yetu kisheria. Sio kwa bahati mbaya, kwa sababu baada ya mapinduzi ya vyombo vya habari kumeibuka mfumo wa uhuru wa kuwa mwanahabari, wanaita citizen journalism. Mtu yeyote, kwa kuwa katiba yetu inatoa uhuru wa mtu yeyote, ana uhuru wa kutafuta habari, ibara ya 19 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 18 ile katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa mtu kila uhuru wa kutoa habari, kutafuta habari, mradi asivunje sheria za nchi. Lakini kwenye kuzingatia maadili ya wanahabari ni yule ambaye kasoma wanahabari.
Kwenye kulinda maslahi ya wanahabari ni wale waliosoma. Ndio maana nitakueleza mimi kwa mfano, nafikiri ni mimi na Haji Manara ndio waandishi wa habari tunaochakata siasa pembeni na tuko kwenye vyombo vya habari. Waandishi wa habari wenzetu ndio wanatuhoji. Inawezekana vipi? Kwa sababu hawajui haki za waandishi wa habari, hawajui sheria inayomlinda mwandishi wa habari. Kivipi? Nakupa mfano. Kuna mtu anahoji hapa mchungaji akiwa mwanasiasa. Kuna mtu anahoji mfanyabiashara akiwa mwanasiasa. Kuna mtu anahoji mwanasheria akiwa mwanasiasa. Kuna mtu anahoji mkulima akiwa mwanasiasa. Kuna mtu anahoji mhandisi injinia akiwa mwanasiasa. Hakuna anayehoji. Sio kwa bahati mbaya. Sio kwa bahati mbaya. Sisi sote kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena katiba yetu inataja kila mtu, haisemi kundi la watu. Tuna haki na haki za kisiasa ni kila mtu. Sisi waandishi wa habari, kama alivyokuwa kiongozi wa dini, kama alivyokuwa mhandisi, kama alivyo mwanasheria, tunafunzwa maadili. Mimi Mkalaboko naweza kuwa na chama changu cha siasa, lakini nikikaa kwenye chombo cha habari nifanye kazi kwa maadili. Sasa kama nitafanya kazi kinyume na maadili, hapo ndio nitaonekana sitendei kazi taaluma yangu. Na ndio maana hatukatazwi na sheria yoyote ya kwamba mwandishi wa habari hawezi kufanya kazi kwenye vyombo vya habari, na wanaohoji hivyo wanahabari, kwa sababu hawajui haki zao, hawajui sheria, na ndio inakuwa ngumu sasa kutofautisha maoni na tuhuma, kwa sababu hata viwango vya taaluma ya habari kwa wengi wanafanya kazi za habari hawana taaluma ya habari, na hata mijadala yetu mingi sio ya kitaaluma. Yaani tukisema tufungue mjadala wa taaluma ya habari watakimbia wengi, hawakuisomea hii taaluma, na kama walisoma ni vyeti vya jioni. Sasa ndio maana nimekupa mfano, wewe unaweza ukanioje eti mimi hivi hujui tuna haki ya kushiriki siasa na hakuna mtu anayetuzuia. Waandishi wa habari wengi wakina Kubenea Said, wakina nani, Jenerali Ulimwengu, tunachotakiwa tusifanye conflict of interest kwa sababu tumefunzwa maadili. Mimi nimefunzwa maadili. Lakini kwa nini wanahabari wetu wanaoje? Ndio wanaja kwenye magrupu ndio wanaandika. Sio wanahabari hawajui taaluma na hawajui sheria zinazotulinda, hawajui haki, hawajui katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama mwandishi wa habari hujui tu haki zako kama mwandishi, hujui maslahi yako kisheria kama mwandishi, mijadala tunayoiendesha inaweza kuwa iko sahihi. Sawa. Nimejaribu kusema hivyo. Lakini tukirudi kwa nini tuna shida? Wachambuzi ni kama mchicha pori.
Wachambuzi?
Ni kama mchicha pori. Baadhi ya wachambuzi nchini kama mchicha pori. Mchicha pori ni sawa na mwanamke asiyekuwa na matunzo. Mzuri sana lakini hana matunzo. Sasa unaweza ukamdharau, ukampuuza na ukamwona hana maana. Kwa nini? Kwa sababu moja. Uhuru wa kutoa maoni yasikinzane na sheria. Yanaumiza haya maneno, ni magumu. Uhuru wa kutoa maoni usikinzane na sheria. Hata matusi ni maoni, lakini sheria ikiwa inakataza, ukitukana si inajulikana. Uhuru wa kutoa maoni usikinzane na sheria. Hata matusi mtu mwingine kwake anaweza kusema maoni. Sasa tuna tatizo gani? Tunalo tatizo moja, na kupitia nyakati hizi za teknolojia na kizazi tunachokitengeneza, maoni ni kitu chochote? Hapana, kuna vitu sio maoni. Kuna vitu tungekuwa sisi wanahabari tunafanya kazi kitaaluma, inabidi vije kama taarifa za uchunguzi. Sisi kelele zote za kupanga matokeo, hakuna mwanahabari yoyote kaja na investigative journalism, kafanya investigation, kaleta zisaidie mamlaka, iwe ni skando. Hakuna aliyeibua skando. Tumejificha kwenye kichaka cha uhuru wa kutoa maoni. Sasa sisi ndo wanataaluma. Solution journalism ni nini sasa? Au sisi ni reporting journalism? Sababu wote tunafanya kama kuripoti. Kwa nini hatufanyi investigative journalism? Hawajaenda watu shule. Na kama walienda shule hawasomi vizuri taaluma hii. Umeelewa vizuri? Hii taaluma ni science. Sio imegeuka kama sanaa, ni science. Tuje na investigative journalism. Aliyesema asaidiwe na investigative. Sasa mtu kasema njoo fanya investigation. Ukija na investigation ndio tuje na ushahidi. Nchi za wenzetu scandals zimeibuliwa na media. Hazikuibuliwa kama maoni. Ilikuja kama investigation, full investigation.
Matukio wakati ule EPA, ESCO, si investigations zilifanyika. Sisi tunasema kuna kupanga matokeo. Sisi ndio waandishi wa habari, tushindane kufanya investigation. Tuweke, tusaidie mpira. Kwani kila mtu mwenye wakili anashinda kesi? Ndio tuko kwenye jamii, kwani kuwa na wakili ndio kushinda kesi? Sasa kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu wakati tunaangalia linalotokea ni funzo kwa tasnia ya habari, tuna anguko la kuto kufanya kazi kitaaluma. Taaluma hii imeruhusu kila mtu. Nafikiri ithibati hawa kuwapongeza sasa, wanaanza kurudisha heshima taratibu. Taaluma hii imevamiwa na kila mtu, mpaka haki zetu hatujui. Mimi nishangaa sana waandishi wa habari ndio wanahoji. Mbona mmoji hamoji Gwajima, mmoji marehemu Mama Katare, mmoji wa viongozi wa dini wako na siasa. Wana haki kama alivyo mwanahabari kushiriki siasa. Swala usichanganye taaluma yake na kitu kingine. Sasa anayehoji sheria inamlinda maskini ya Mungu ajui. Haki yake ya kisiasa ajui. Haki yake ya kikatiba. Tena katiba yetu inasema kila mtu, hajataja kundi la watu. Kwa hiyo sisi waandishi wa habari waganga wa kienyeji lazima tuwe na ilizi kiunoni. Hatutaki kufanya, sio kweli. Sasa tukija huko kote ndio tunakuja athari za kwa taaluma zetu. Sasa nikuulize sasa hivi. Imetokea jambo linatukwenda, lakini lazima tuliangalie kwa upana na kulijengea uwezo ili watu waelewe ni tatizo la kitaaluma ambalo linatakiwa lijengewe uwezo kwa watu, ama taaluma inabagazwa. Huwezi kupata jibu kwa sababu hatutaki kuiangalia taaluma, tunataka kuangalia mtu kasema nini. Swala la maoni na kuvishauri hivi vilabu ni kitu muhimu sana, kwa sababu hakuna mtu mwenda wazimu atoke hapa aiseme Simba iliyoshinda na Namungo. Namungo unaona jana wanacheza kama koni kipindi cha kwanza. Ni vile tu Simba haina safu kali ya ushambuliaji, ni miongoni mwa mechi tungeshuhudia goli 10. Sasa wakati mwingine narudi kule kule, viongozi wakishindwa kupata mafanikio wanatafuta visingizio. Viongozi wa vilabu Tanzania wakishindwa kuleta mafanikio wanatafuta visingizio. Hii ya kujificha kwenye kichaka cha matokeo hii, mbeleni kuna dalili ubingwa unapotea, watafute sababu mapema. Sasa visingizio, wasitafute visingizio, tengenezeni timu, sajilini vizuri, watu waende wakacheze kwa ushindani ili kuleta mafanikio kwenye timu. Sasa kama hujasajili vizuri, usitafute visingizio nje ya uwanja. Na mpira hujifichi. Mpira hauchezwi gizani. Bahati tu mimi nasema kwa sababu wana haki nao wakiona wanabagazwa na vitu kama hivyo, lakini masikini kumshambulia tajiri ni vita ndogo sana kuliko tajiri akimshambulia maskini. Sasa hichi kitu lazima kionekane. Wakati mwingine mafanikio yakizidi sana, wanatafutiwa maadui wa ziada. Yanga sasa hivi wanatafuta maadui wa ziada kwa sababu kwenye uwanja, kwenye pichi pale pagumu. Mafanikio ya Yanga sasa hivi wanalazimishwa kutafutiwa maadui wa ziada. Sasa nao wasiingie mtegoni, wa focus kwenye pitch. Wa focus kwenye pitch.
Lakini Mkalaboko, hapa wachambuzi kuna haja ya kujitathmini kutokana na namna ligi yetu ilivyo, iko nafasi ya 5 barani Afrika, pengine ikawa inafuatiliwa sana na haya mambo wanayoyachambua baadhi ya redio. Hawataki kujitathmini wachambuzi wanaozungumza.
Nadhani wachambuzi wamegawanyika. Yako mambo mazuri sana nazungumza na wachambuzi mno kusaidia hizi timu. Ni kuamua tu nataka kusikiliza nini. Kinachotutesa ni kitu kimoja. Viongozi wetu wengi wamekuwa kama bibi harusi, waambiwe kapendeza. Wakati mwingine kukosolewa hawapendi, lakini wapime watu wanakosoa kitu gani. Wachambuzi pia tujitahidi kuangalia tunakosoa mambo gani ambayo yatasaidia hizi timu kupata mafanikio. Tusije tukatengeneza mazingira ambayo yanatengeneza migogoro. Kwa mfano, moja ya maeneo ambayo timu zetu sasa hivi lazima tupige tuwekee nguvu kuwashauri. Maana sio kuna tukosoa, tunawashauri, ni maeneo ya utawala, maeneo ya idara ya ufundi, maeneo ya kibiashara. Na sio tushauri, tushauri na kuwaonyesha njia. Sasa kwa bahati mbaya wasemaji wengi nao watakuwa walalamikaji, kwa sababu kukiwa kuna shida sionyesha njia. Ndio maana nikasema kama kweli kuna tatizo lililopo na linasemwa, sisi waandishi wa habari mbona tufanye uchunguzi, tufanye habari za uchunguzi, tuisaidie mamlaka. Tofauti ya mwandishi wa habari na mpelelezi, yeye anapeleka ushahidi wake mahakamani, sisi tunaandika.
Kwani uchunguzi lazima ufanywe na gazeti? Fanya uchunguzi, chombo kichunguze, kilete ripoti. Si ndio habari za uchunguzi? Kusanya taarifa, chunguza, andika. Turipoti, tushindane kuisaidia jamii kwa uchunguzi. Mbona tufanye? Ili tuepushe tuhuma. Tulete uchunguzi, investigative stories, tumepata hiki, tumepata hiki, reference hii tunaiweka mezani. Jamii ielewe. Lakini nadhani kwa sababu ndio tunakwenda huko na tumewakumbusha hapa, nafikiri mimi ndio nitakuwa mwandishi wa habari wa kwanza kufanya uchunguzi hili jambo. Tuisaidie jamii kama lipo au lipo. Sisi kuna match fixing. Tuna kazi. Tuna nafasi ya kukusanya ushahidi ili tukiweka umsaidie TFF, umsaidie bodi ya ligi, uwasaidie TAKUKURU, baadaye tunawasaidia polisi kukamata watu wa jinai, na pia utaisaidia jamii kufanya uchunguzi. Sasa hapa itakuwa mtu aende beyond. Baada ya hili tuje tufanye uchunguzi, sio tukubaliane kulalamika, tufanye uchunguzi. Hiyo nafikiri ndio jambo kubwa ambalo litakalo kufanyika.
Sawa. Timu tayari zimewasili kule Zanzibar. Tumeona Young Africans leo wametoa taarifa kwamba wamewasili vyema. Pengine tutarajie kuona mashindano hayo ya msimu huu kuwa namna gani, ukiangalia namna uwekezaji ulivyo sasa hivi Simba na Yanga, lakini Azam na timu zinginezo ambazo zimeenda kule.
Mashindano haya natazama msimu huu yatatoa nafasi sana kwa wachezaji ambao wapate nafasi kwenye michuano mikubwa. Kwa mfano mashindano haya yanaambatana bado na mechi za ligi zinaendelea. Haya ni mashindano ya majaribio kwa Simba, Yanga na Azam. Kwa mfano Yanga na Simba wana mechi tarehe 3. Watatumia mapumziko haya kujiandaa zaidi na tarehe 3. Baadhi ya wachezaji ambao wapate nafasi kwenye vikosi vyao ndio watakwenda kutumika kwa maana kwenye michuano hii ili kujaribu kuwajengea uwezo na kuwapima uwezo wao zaidi. Sasa michuano hii ya Muungano inaweza ikawa imetoa fursa nyingine kwenda kuona vipaji ambavyo hatupati nafasi ya kuviona. Kwa hiyo hiki ni kioo cha kuona vipaji ambavyo hatupati kuviona. Muungano ni kioo cha kuona.